Karama ndani ya mtu ni nini? Ni kitu kinafanyaje? Wangapi wanaelewa karama? Unajua unapokaa hivi hujui karama haijawahi kufanya, haijawahi kukusaidia. Sasa leo nataka ikusaidie. Ianze kukusaidia. Isipokusaidia karama, hamna mahali utashinda hata siku hii moja. Karama maana waliomba ile karama. Wewe unaombaga karama ifanye kazi. Isipofanya kazi utoki. Utoki mahali. Ukimwangalia Yusufu alipoingia kwenye tabu, nini kimemsaidia mpaka kuvuka? Upande huu anaongea, huko haongei. Karama. Karama ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu na kiko tofauti tofauti. Hebu nisaidie kumwambia mwenzako, karama yako haifanani na ya kwangu.
Karama yako haifanani ya kwako.
Karama ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Kama kwa mfano wewe ni fundi wa magari, au wewe ni mpika chapati, au wewe ni mtu mke wa kwenye ndoa au mume kwenye ndoa. Kama karama yako haitaboresha unachokifanya ni kazi bure. Karama yako Ay. Yesu, Yesu. Sema Yesu, Yesu yo. Yesu, Yesu yo. Yesu, Yesu. Kanisa hawaitiki, nyamazeni wote niitike mwenyewe. Yesu, Yesu. Yesu yo. Yesu, Yesu. Baba yetu. Kwa nini mnaweza kuimba mama mama? Kwa nini mnaweza kuimba hiyo vizuri? Lakini Yesu hamwezi kuimba. Yesu, Yesu. Yesu yo. Yesu, Yesu. Yesu yo. Mbona wengine hawaitiki Yesu huyo? Haji kwako basi. Sikiliza. Karama, kazi zote unazozifanya, kama karama yako haina nguvu, haitaboresha ile kazi.
Amen.
Ndio maana unakuta mtu anapika mayai anatoka.
Amen.
Kwa nini? Karama yake. Na sio hiyo ndio karama yake. Sikiliza, wacha nikwambie. Karama inaboresha chochote. Anasema kazi ya mikono yako nitailaani. Sauti basi. Sauti kanisa. Kazi ya mikono yako. Kupitia karama yako. Karama yako ina marangirangi ya kupiga inakuwa nzuri. Nafundisha leo karama sana. Kwa mfano una karama ya uimbaji. Wewe unajua kuimba sana. Kama una karama ndani ambayo inafanya kazi, huwezi kufanya nini? Kuimba. Chochote utakachokifanya kama karama ipo. Kwa mfano unauza ndizi, karama inapiga rangi. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen.
Amen.
Kama unataka kupona, imani peke yake bila ile karama yako kushtuka, huwezi kupona.
Amen.
Inaitwa karama, karama mafanikio. Yaani yenyewe imekaa upande wa mafanikio. Kufanikiwa kupona, kufanikiwa kulima, kufanikiwa kuwa na hekima.
Ni karama.
Amen.
Na mwingine anaweza kusema mimi nina karama ya ualimu, sawa, lakini utakapokwenda kufanya kazi ya kulima, karama yako inahitajika, ndio inapiga rangi. Halo, unaamini karama inajitokeza, inacheza pale. Ili watu wakukubali, lazima uwe na karama. Hapa mimi karama yangu hapa huenda ni unabii, huenda ni maarifa, huenda ni uchungaji, lakini ninaposimama kila ninachosema karama yangu inapiga rangi.
Amen.
Mtu mmoja asimame aseme amen. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen.
Amen.
Unapokwenda kila mahali, karama yako ndio imebeba utambulisho wako na inakutambulisha kwamba wewe ni mtu hatari katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ukishakuwa na karama ambayo inakutambulisha, chochote unachokifanya,
Amen.
hata kama ni mahali watu walikufa, wewe ni hata kama ni mahali watu wanakataliwa kupita, wewe utapita. Oh, sijui kama kuna mtu ananielewa huko ndani.
Amen.
Nataka nikuambie leo utapata karama yako ambayo uliwahi kuiacha nyuma, itaanza kufuatana na wewe.
Amen.
Hata kama kuna mahali ulifukuzwa kazi. Sitapaka, nikikupaka mafuta, sipaki mwili wala kichwa, sipaki roho, napaka karama.
Amen.
Wacha nikwambie, wakati Daudi anakuwa tatizo tatizo, anakuwa na upako upako ambao haueleweki, haueleweki dira, haeleweki ni taito gani. Samuel alipompaka mafuta,
Amen.
mwelekeo ukafanya nini? Unataka mwelekeo? Unajua nimewahi kukuombea sana, naona tu unanuna, uelewi. Alafu nikwambie, ngoja nikuhamishe sehemu ya kununa. Ngoja nikueleze. Unataka maadui zako wacheke au wanune? Eh? Wangapi wanasema wanune? Maana siwasikii vizuri. Inaonekana ni wote. Sikiliza. Fanikiwa leo uone kama watacheka. Leo jitahidi kuamini, alafu uende ununue gari. Kama wengine utawafuta kwenye simu, maana hawapigi tena wala hawapokei simu yako.
Amen.
Hilo kundi lote la marafiki ulilo nalo ni kundi la kijambazi. Unataka kuwajua marafiki ni wangapi? Amua leo kujenga nyumba. Hebu talanta yako leo ambayo Mungu amekupa, maana unasikiliza, anasema mwingine nilimpa talanta 5, mwingine nilimpa talanta 10, mwingine talanta 1, lakini kuna mwingine kaenda kufukia, anakuja kukaa huku kanisani lakini amefukia talanta, haifanyi kazi. Talanta ni karama
Amen. Yes.
na kila mtu anayo.
Mm.
Oh, wewe unayesinzia una talanta unailaza chini, piga makofi, unayo. Leo ikifufuka, nasema leo ikifufuka, leo ikianza kung'aa talanta yako, majambazi hawatakuelewa uliokuwa nao. Nilishakwambia hata ndugu yako wa kuzaliwa damu damu, jaribu kufanikiwa ndio utajua. Damu damu hivyo kwa mama mmoja. Ukifanikiwa unaona jamaa ananuna. Au unataka kujua nikwambie? Yakobo na Esau ni watoto mama mmoja, tena hawajaachana siku, wameachana madakika kutoka.
Amen.
Lakini angalia vita iliyoko tumboni mpaka nje. Sasa nyinyi hamwezi kujua vita kwa sababu kwanza hamuombi.
Kwanza una talanta, talanta unayo imekufa. Wengine wako mochwari ya talanta. Sikiliza, hebu sema Yesu, amsha talanta yangu ianze kufanya kazi. Hebu sauti kanisa, nianze kujulikana, nianze kujitegemea, nisitegemee watu kusimama, nisitegemee simu, nisitegemee maneno maneno, nitegemee talanta yangu. Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako, wewe ni mtu mkubwa, una talanta kubwa, ila sijui ni ya namna gani, ila sijui ni ya namna gani, ila wewe ni mtu mkubwa. Nataka nikuulize swali. Ulifikiri Obama alipitapita mpaka akawa rais? Na ukiangalia asili yake ni Kenya, alipitapita akawa rais kirahisi? Talanta.
Karama, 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 karama.
Mara ngapi Joe Biden alijaribu kuwa rais? Eh? Lakini hakuanguka. Aliendelea kuchochea talanta. Ukiona mtu yoyote amefanikiwa, ana talanta yake ambayo inafanya kazi.
Amen.
Ndio maana mafanikio hayana staili. Oh.
Amen. Amen.
Ndio maana mafanikio hayana formula. Mtu yeyote anaweza kukaa kwenye kiti cha ufalme. Mtu yeyote anaweza kutajirika. Mtu yeyote leo anaweza kufanikiwa, akafanikiwa maisha yake na akabeba familia leo.
Amen. Amen.
Ila nikwambie kitu, huwezi kubeba. Kuna kitu ambacho inaungana na imani, inaungana na Yesu, kinakaa katikati, kinaitwa talanta, ambayo hicho sio Mungu anakupa, kipo ulizaliwa nayo. Na ndiyo maana kitu cha kwanza shetani anapigana na imani, ikishakufa anang'oa talanta.
Amen.
Ndio maana anasema nyota yako haipo, nyota yako haipo, nyota yako imefunikwa, yani talanta yako, talanta kile ambacho talanta ni zawadi ambayo Mungu umwekea kila,
Amen.
hata katika ugonjwa, katika shida. Mwambie mwenzako kwa sauti, talanta ndio itakusaidia, sio watu. Ile talanta ndio inashika watu. Unajua, ukiona mtu anakusanya watu, anakusanya watu, talanta ni talanta anayo.
Amen.
Hata wewe ukiona unakusanya pesa ni talanta.
Amen.
Pesa haziji tu kama pesa, inafuata talanta. Anasema hata yule ambaye hajielewi ananyang'anywa, anapewa mwingine, hata ile moja alionayo. Si kama unaelewa kitu hapo. Mungu amezungumza na sisi, tunapewa namna ya kukuelewesha ili uelewe
Amen.
mafunuo ambayo Mungu amenipa leo. Ameniambia hawa watu wako ni matajiri, tatizo talanta hazitembei, hazifanyi kazi. Na wengine wamekata tamaa wenyewe, lakini talanta wanayo. Hakuna mtu aliyeiba talanta yako. Talanta yako inafunikwa na kanisa, alafu unakaa feki hapo, unakaa kung'ang'ania talanta za watu. Sikiliza wewe unayechoma mahindi, acha kuangalia hoteli ya mtu ukaacha kuchoma mahindi, kwa sababu kila mbuzi au ng'ombe anakula urefu. Yaani maana yake unakula talanta yako. Wangapi wananielewa? Mpe mwenzako high five kama umenielewa. Nataka leo talanta ulionayo. Kuna watu wako sifuri hapa, wanakutana na magonjwa tu, wanakutana na madeni bila talanta yako. Unajua Mungu anakupa upako, ndio maana anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Katika Mithali 14 anasema Mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake. Maana yake ana talanta moja katili ambayo wewe uielewe. Ana uwezo wa kujenga, ana uwezo wa sio kubomoa kwa mikono yake. Ina maana talanta yake ameiacha, amechukua nyingine. Lakini mwanamke anasifika kwa ujenzi wa hatari na ubomoaji wa hatari.
Amen.
Na yote hayo, kila kitu inakwenda na talanta ya mtu. Sikiliza nikwambie, hata nikikuchungulia, Mungu ananiambia kwamba talanta yako ina uwezo wa kukuvusha bahari ukaenda bahari nyingine katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikiliza kijana, simama. Sikiliza kitu Mungu ameweka ndani yangu. Weka mikono yako juu. Nyumbani kwenu unategemewa. Sikiliza talanta yako inapofanya kazi. Nyumbani kwenu unategemewa.
Amen.
Ndio.
Amen.
Una dada wawili,
Ndio.
Prophesy. Go deeper.
hiyo ni talanta.
Yes.
Hicho ni kitu kinaitwa nini? Talanta. Mungu, kuna mmoja anasoma na mmoja asome.
Ndio.
Prophesy. Go deeper, go deeper, go deeper.
Mungu anaifanya hiyo familia kuwa ya kifalme kupitia wewe.
Yes, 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 yes. Prophesy.
Unapenda kufanya kazi ya kusimamia watu, kusimamia watu. Unataka kuwa unasimamia watu.
Ndio.
Unataka kuwa unasimamia.
Prophesy. Prophesy. Prophesy.
Mtu mmoja ambaye anataka kazi ya kusimamia watu asimame. Awe ni mkubwa. Hata kama ni kwenye familia, simama. Umeona? Umeona? Sasa ile talanta yako ndio itasimamia watu. Sio Yesu, talanta anaingia ndani, talanta inakuwa na maarifa. Kuanzia leo utapata kazi, utaanza kusimamia watu kama 8, alafu 15, 20, unapanda unapanda. Kadri unavyoweza, kadri unavyojiongeza kuruhusu talanta yako ifanye kazi. Talanta ina maarifa sana.
Amen.
Talanta ina ujuzi sana. Talanta ya Daudi kwenda kwa Suleiman ni katili mno, ni nzuri balaa.
Amen.
Ni nzuri balaa. Talanta yako itasimama sasa uanze kueleweka. Hata kama kuna watu wakubwa wenye hela, talanta itawa control.
Amen.
Talanta, neno moja tu na wa control. Utasimamia hata matajiri watakuita uongee wewe. Sijui kama unanielewa hiki kitu. Mungu atakukutanisha na watu wakubwa hata hawajui lugha yako. Watakubali uongee wewe. Na hapo ndani ya talanta huwa kuna hela, kuna kitu kinaitwa malipo huko ndani.
Amen.
Wow. Ndani ya hiyo talanta yako, sio talanta tu ya kihovyo hovyo. Hebu sema sio talanta ya hovyo hovyo. Yenye malipo. Inajua masaa, inajua overtime, inajua double, ndio maana inaitwa triple triple. Ndio maana inaitwa kila kitu double double. Tunaongea habari ya talanta yako ulionayo ndani. Inua mikono yako juu. Sema naamini. Talanta yangu leo itaanza kutembea. Itaanza kucontrol. Itaanza kucontrol matajiri, mabenki, watu, wageni wataanza kunitii na kunielewa kwa jina la Yesu. Na inua mkono juu kama unaamini, na iachilia nyota yako ikufuate. Iguse talanta yako. Iguse talanta yako, iamshe. Iamshe. Angalia muhusika aliyekuwa anahusika, mwangalie sasa wahusika wote wa talanta. Wahusika wote wa talanta. Talanta yako ianze kufanya kazi.
Ianze kupambana na shida ulionayo humo ndani. Talanta yako ianze kukuonyesha dira. Yesu amekupa talanta nyingi sana, na kila mtu amepewa ya kwake. 1 2 3, 1 2 3. The name of Jesus. The name of Jesus. Kamata talanta ya kumiliki wazungu. Kamata talanta ya ofisi na kiwanda. Talanta yako ndio hiyo. The name of Jesus. Kamata talanta. Kamata uwezo wa kimungu ndani. Kamata uwezo wa kimungu. 1, 2, 3. Be free. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wameelewa talanta? Daudi anapakwa mafuta. Anapakwa mafuta ghafla bila kuambiwa acha kuchunga kondoo. Mafuta yanamwambia tembea hivi sasa, wewe ni wa kutembea hivi. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen. Sema talanta yangu ikikubali, ikikubali, haya madeni yote yanaisha. Ndiyo talanta inakaa ndani ya miujiza yako. Talanta ndiyo inakamata pesa za kulipa madeni. Oh, sijui kama nani ananielewa. Talanta ndiyo inakamata wateja. Muulize mwenzako, mbona ya kwako kama umezika? Mbona hata ushangilii? Shangilia, talanta yako imefufuka. Mwambie achia talanta hata kama iko jela. Eh? Kanisa, mshike mwenzako mkono, mwambie talanta yako ni kubwa. Hata wachawi wameshakwambia. Lakini kwa sababu umezubaa, hata mkono unishiki, naona unishiki mkono. Hata mkono unishiki, umezubaa. Changamka, talanta ianze kuamka, ianze kusearch. Ianze kusearch mpaka Uganda, mpaka Kenya, mpaka Marekani. Talanta yako ianze kutembea. Na talanta ikitembea, wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa mtu wa maana, wewe utakuwa mtu wa maana. Sikiliza, talanta yako haikuibiwa. Ni wewe. Ni wewe mwenyewe. Haleluya. Sikia, mimi mwenyewe hapa mchungaji natoa kwa ajili ianguke kwenye udongo mzuri talanta yako. Sadaka napanda talanta niliyo nayo sio ya wanyama, ni ya watu.
Amen.
Inua mikono, sema naita watu wote waje wapate chakula chao kwenye hii nyumba. Wafuate hii talanta iliyoko hapa. Waje washibe, waje wote, kibali wafunguliwe, waje hapa. Sema amen. Talanta ulio nayo umepimiwa na mwenyewe. Shukuru namna hii. Tajiri na Lazaro, si kwamba Lazaro hakuwa na talanta, ilizimwa hiyo. Ana imani, anampenda Mungu, lakini talanta haifanyi kazi. Hawezi simama mbele za watu wakaongea, hawezi kushawishi chochote. Yeye ni mlokole tu wa pee. Maskini Lazaro ameipata mbingu, lakini amerudisha talanta yake kama ilivyo, na hatendi dhambi. Yeye ameridhika kuitwa Maskini maskini. Wangapi wanataka kuitwa maskini maskini? Wangapi wanataka leo hii wasiombe nauli tena? Hata ya kwenda kwa Moshi, asiombe nauli ya kwenda Moshi. Talanta yako ifanye kazi. Nataka niwamulike wote kwenye talanta yako, walioshika talanta yako, walioshika hela yako.
Amen. Amen. Amen.
Nataka niwashe taa ya ajabu sana ambayo haitazimika tena. Talanta itakuwa inaongea hata kama wamekuweka ndani, talanta inaongea. Nataka nikwambie, nirudie tena, Paulo na Sila waliwekwa ndani, waliwekwa polisi, wakawekwa magereza, wakafungwa. Kilichofanya kazi pale, usije ukasema ni Yesu peke yake. Kuna kitu kiko ndani ambacho kina maarifa ya ajabu. Ndio maana wakati mwingine watu wangu wanaangamia. Maarifa unayo ndani ya talanta. Anasema ukiitwa mahakamani usifikiri fikiri namna ya kusema. Hata ukienda kukienda polisi usifikiri fikiri maana nini nitasema, kutumia talanta yako. Wangapi wanasema nahitaji talanta inayoongea? Hebu sema nahitaji talanta inayoongea. Nahitaji talanta yenye hekima. Sema amen. Na ngoja nikwambie, walipotoka Paulo na Sila pale waliimba. Wengine wanaimba hapa lakini hakuna kitu kinafunguka. Wewe tukiimba hapa Paulo na Sila hawaliomba milango ya gereza. Bila talanta hata uimbe mpaka wiki mbili, polisi wanakuja wanakukuta pale pale. Nataka ukiimba leo wasikukute hapo.
Amen.
Waimbaji wakimuelewa Yesu, hatua zao ndani ya talanta inakuwa. Watumishi wa Mungu hapa wakimuelewa Yesu, waumini wakimuelewa Yesu, talanta zao zinalipa. Ndiyo maana, ngoja nikwambie, ndiyo maana hatukuelekezi ununue gari fulani la kutembelea, hatukuelekezi ujenge nyumba fulani ambayo inafanana na mwenzako. Utajenga mwenyewe na utaona mwenyewe, kwa sababu ndani yako kuna talanta, ndani yako kuna talanta. Hatukuelekezi uvae nguo zinazofanana na fulani, kwa sababu talanta yako ndani ndiyo inayoongea. Mtu mmoja ambaye hajachoka aseme amen. Mtu mmoja ambaye hajachoka aseme amen. Mtu mmoja ambaye leo anasema anatoka aseme amen. Sikiliza. Mwambie mwenzako staili ya sherehe yako sio staili ya sherehe yangu. Ha?
Amen.
Ha? Haya, mtu mmoja mwambie mwenzako staili ya chakula ya jioni leo sio staili ya chakula changu mimi.
Amen.
Wala sichotei sahani inayofanana na ya kwako. Hata kama tumepika makande hayafanani. Maana ndani kuna kitu kinaitwa talent. Come on now. Ay, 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 ay. Mwambie mwenzako biashara yangu tunafungua maduka, lakini biashara yangu ni tofauti na ya kwako, na upokeaji wa hela ni tofauti, na malipo yangu ni tofauti. Reketekerelebosabayanda rikopabo. Wewe mwenzako mwambie gari lako linatembea barabarani, lakini halifanani na la kwangu. Mwendo wa gari langu ni mwendo mwingine kabisa. Sheteteteteba. Mwambie tena, na ndio maana majaribu yangu siwezi kukwambia, maana hayafanani na ya kwako, hayafanani na ya kwako, hayafanani na ya kwako. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen. Ukielewa talanta yako unayo ikafanya kazi, wanaonuna watanuna, watakaocheka watacheka. Na ndio maana wakati unaanza unasema nanunua gari fulani yenye steering mbili mbele, watu wanakushangaa ni ipi steering mbili? Lakini ndani ya talanta yako imeshachorwa kila Ukimwambia mtu walipotoka Paulo na Sila, stori zikaishia hapo. Maana kwanza nchi limetetemeka, gereza limefungukaje?
Amen.
Talanta ya watu wangapi? Paulo na Sila waliona.
Milango ya gereza ikamtoka.
Ngoja nikwambie, hebu mshike mwenzako, mwambie najua ulishaomba na wewe, lakini haijafunguka. Hebu mshike basi mwenzako mkono. Unajua ulishaomba, mwambie. Na kuimba na huu wimbo kabisa. Lakini mambo yanazidi kwenda mrama. Lakini hii ya leo bahari itafunguka. Halo? Bahari itafunguka. Nataka nikuulize swali. Baada ya Paulo na Sila kutoka gerezani, ni mtafaruku au sio mtafaruku? Hivi hujawahi kushangaza watu maana hujawahi kufanikiwa? Hujawahi kushangaza? Hujawahi endesha gari yenye matairi matatu? Sijui kama unanielewa. Hujawahi kupona ugonjwa ambao walishindwa kuponya. Hivi unajua Naaman alipeleka taarifa za Yesu jeshini kwamba Yesu ni namba.
Amen.
Mwambie mwenzako acha kuwa wa kawaida. Talanta yako ni ya juu kuliko. Hata kama unaumwa, acha kuwa na kawaida. Waambie watu mimi napona leo. Waambie ugonjwa kwa heri leo. Uambie matatizo kwa heri leo. Na usiniulize yatatokaje. Talanta yangu itafanya kazi. Itapangua. Sema amen.
Amen.
Fanya kitu cha ajabu leo ili mtaa wako leo unyamaze kimya. Kwa hiyo wanaongeaga sana, wanapiga mdomo sana. Naongea na watu hapa wanielewi.
Amen. Amen.
Fanya kitu cha tofauti leo, mtaa unune. Leo wasinywe chai jioni sawa sawa, wanywe kwenye wakikaa kiti pembeni. Halo? Leo wasile mezani, wale wamekaa wakishangaa, umeponaje? Halo? Acha kubeba makundi ya watu ambayo hayana maana. Leo wachenjie. Sio kuwasemesha, ni kupokea muujiza. Wachenjie leo. Mchenjie mkubwa aliyekuambia hutakaa upande cheo, chenjie leo unapanda. Waliosema nyumba haitaisha, mchenjie leo. Kama majoka hayajaanguka yenyewe na kudoroka chini. Halo? Aliyesema hautaolewa, mchenjie leo. Sema amen. Sikiliza, mwambie mwenzako hata nywele hatuchani pamoja. Hata walionyoa waambie hatujaingia kinyozi kimoja. Nimeenda tofauti mimi. Mimi nimelipa 1000. Wewe umelipa 10,000. Sijui kama unanielewa. Wewe umenyolewa 10,000, nimenyolewa 1000. Lakini mambo ni yale yale kwa sababu talanta niliyo nayo ni tofauti.
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Haiwezekani Daudi alikuwa anahangaika tu na talanta haina mwelekeo. Alipoguswa na mafuta. Hebu mwambie mwenzako, mpe high five, mwambie wewe mara ngapi mtumishi amekugusa na mafuta? Uamki. Shida ni nini? Talanta imekufa. Leo ifufuke, ianze kutafuta barabara. Simame. Wangapi wana hasira na talanta zao zianze kufanya kazi? Talanta inaweza kumsaidia Daudi ambaye hata hana hesabu nyumbani. Eh? Talanta inaweza msaidia Channel aliyekataliwa leo anavaa suti yenye kifungo kidogo kinang'aa.
Inaweza ikaniinua nikasimama madhabahuni nikaongea na watu. Ye. Pigia Yesu makofi Bwana. Talanta inaweza ikaleta watu wengi hivi. Pigia Yesu makofi Bwana. Talanta inaweza kuheshimisha barabara nzima, wanapiga saluti polisi. Pigie Yesu makofi. Sikiliza, Daudi hakuwa na msaidizi wa kumtetea hata mmoja. Hata ndugu zake wanasema hiki kitoto kirudi nyumbani ni kikorofi sana. Lakini talanta ilimsimamisha mbele ya Goliati.
Amen. Amen. Amen.
Walionielewa wapige makofi ya juu.
Yes.
Talanta ikamfyeka Goliati mbele ya watu wakubwa waliosoma, warefu kuliko Daudi, wenye nguvu kuliko Daudi. Naongea na mtu hapa, kuna mtu hapa familia yao haimwamini tena. Sikiliza nikwambie, pale mahali ambapo hawakukubali wanakupandisha. Hafananishwi na bahari iliyokuzuia kufumba na kufumbua.
Amen.
Talanta aliyopewa Musa, talanta. Ndio maana Mungu alimuuliza pale baharini, talanta yako iko wapi? Umeshika nini mkononi? Fimbo ile haiwezi kufanya kazi bila talanta. Hata hiyo Biblia unayosoma haifanyi kazi bila hiyo talanta kuamka. Anakufumba hapa, anakuambia hata ukiwa na nguvu ya kuhamisha milima, bila upendo ni kazi bure. Hapo amekufumba. Bila talanta aliyokupa original, ukiunganisha na neno, miujiza inafanyika. Hapo ulipo una kitu kikubwa, ila kutokana na mapigo uliopigwa talanta imekufa kabisa. Kutokana na majaribu, kutokana na mabonde na milima uliyoyapitia, imani imekufa, talanta imelala. Sikiliza, ikiamka majumba yatasimama kwenu, magari yatasimama kwenu, ujenzi utaendelea. Na asikuulize mtu inatokea wapi, maana ni siri yako. Haya.
Amen.
Nasema tena haya. Asikuulize mtu. Wale watafiti waache watafiti, wakitafiti nyumba ya kwanza angusha ya pili. Oh, naongea na watu wachache namna hiyo. Wakitafiti nyumba ya pili, angusha ya tatu. Wakitafiti kazi unayofanya, unaona shangaa unapandishwa cheo. Talanta inafuata cheo.
Amen.
Talanta inafuata cheo. Wakikutafiti wewe unaitwa ndani, Mungu anafanya haraka kukuhamisha hapo kupitia talanta yako. Walipokwenda kulala, wanamtafiti mtu anayeitwa Yusufu. Kumbe kule gerezani anazidi kukua tu, anazidi kukua tu, talanta inazidi kufanya kazi. Kilichomsaidia, wacha nikwambie, kilichomsaidia Yusufu kutoka jela ni nini? Ukitaka kujua ni talanta, alikuwa anatoa unabii. Pale kwa Potifa alikuwa hatoi.
Mm.
Lakini jela nini hiyo?
Anatoa.
Kwa sauti. Unayo. Unayo. Kwenye biashara yako talanta yako itaanza kufanya kazi. Kwenye madeni yako talanta itafanya kazi. Kwenye kazi yako talanta yako itafanya kazi. Achilia Mungu afanye kazi na hiyo talanta.
Itakushangaza hata wewe. Kila mtu hapa amekopeshwa talanta. Wangapi wanakubali wamekopeshwa? Umepewa ifanye kazi. Haya, nikuulize, uliwahi kununua hata nini kitu cha maana? Nazungumza. Uliwahi kununua hata nguo ya 200,000? Ya kwako, sio yangu. Uliwahi msaidia mtu hata laki? Ni ngumu hiyo. Uliwahi mpa mtu hata 10,000? Wangapi waliwahi kumpa mtu 10,000? Hakuna mtu aliyempa mtu 10,000. Toka nje kwenye hii kanisa. Wangapi waliwahi kumpa mtu 10,000? 20, 30, haya 50, twende. Inua basi juu kabisa, 50, laki, milioni, milioni. Sawa, jipigie makofi hata wewe. Mwenzako mwambie hilo ni eneo la talanta. Kama hujawahi kutoa milioni na unataka milioni 200 hapa, sema ui. Sema ui. Sema yeui. Funguka. Funguka. Biblia inasema wapeni watu vitu ili mpewe. Uliwahi gawa hata nguo kidogo ambayo ina maana? Au uligawa ile ambayo imepiga michirizi? Uliwahi gawa nguo yenye maana? Viatu yenye maana, au uligawa ile iliyoenda pembeni? Uliwahi gawa? We, baba na mama, uliwahi gawa nguo za ndani hata siku moja? Au unasema hiyo ni uchafu unachoma? Kuna mwenzako anaenda tupu hapa. Anatembea tupu. Kama basi unaona usimpe ambayo umevaa. Ndio maana nasema Yesu anazungumza, toeni vitu wapeni watu. Toa mwenye kanzu mbili. Sio kanzu tu anazungumza, anazungumza na endeni. Halo? Maana unashiriki mateso pamoja na yule pale. Unashiriki mapito yake. Talanta yako ikianza kuzungumza haimpigii jirani yako simu. Utajiri wako ukianza kuja na hekima na maarifa, hawa hawatakuelewa uliokaa nao, watashangaa unaanza kufunguliwa. Retekerebosa. Funguliwa. Kuna watu hapa hata kwenye ndoa talanta haifanyi kazi. Watu wanakaa kwenye ndoa ni kama wanakaa kama mgambo. Mgambo. Leta chai. Mama anasema naleta haraka sana iwezekanavyo. Talanta haifanyi kazi. Yaani hapo talanta haifanyi kazi. Hata kwenye mambo mengine talanta haifanyi kazi. Yale mambo mengine ya ndoa haifanyi. Kwa sababu hakuna cha kujiongeza mpaka uambiwe tu. Wewe mpaka uambiwe tu. Kaa hivi. Kaa hivi. Tembea hivi. Vaa hii hapa. Talanta yako ikifanya kazi ina maarifa ndani. Hata kwenye ice mpaka upangwe tu. Na watu hapo wanapangwaga. Inuka hapa ndio hivi. Inuka, yaani wewe uone kabisa pale ndio kwa kukaa. Hata hapa kanisani naona watu wanapangwa. Kwani nyinyi ni magunia? Gunia halina talanta, wewe una talanta. Kwani nyinyi ni matofali? Eh? Yesu tofali. Ukiona mtu anaambiwa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Talanta yako iko wapi? Iko wapi? Ndio maana ukiweka kupelekwa kazini, manyapara wanachoka mpaka wanapewa viboko. Talanta yako ikifanya kazi, inajua barabara ya Njiro kuelekea hivi. Hapa nachoma mahindi hapa, hapa watakuja hapa.
Hapa watajaa, hapa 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 watajaa katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Watu wanaenda kuja, wanajaa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aliyenielewa sema amen. Talanta. Ndio maana hata kanisani watu wanaopona ni wale ambao wenye talanta. Usijue tu kwa nini wanapona. Talanta. Kuna watu wametoboa dari wakamuingiza mtu ndani, Yesu akiwa ndani. Wale wote wanaoshangaa ndani, kuna watu walikuwa wanaumwa na nini, lakini yule Bwana alipoteremka, Yesu akasema hii imetosha, hii. Hii. Nataka useme ni mimi huyo leo. Nataka uchangamke useme ni mimi huyo leo. Kuanzia leo, mifupa mikavu, talanta niliyo nayo, mifupa itaanza kutembea. Biashara iliyokauka, talanta niliyo nayo itaanza kutembea leo. Haitegemei talanta ya mtu mwingine, ni talanta yangu. Unajua talanta yako ikifufuka, ukienda hata Uru Kishumundu nilikoenda, unatajirika kule kule. Na unatajirika mtu mwenye hekima. Yaani utakutwa una watu wengi kuliko hata hawa. Utakutwa na ndugu zako una watu wengi kuliko hata hawa. Maana ile talanta yako ndio inakusanya watu. Sema amen. Watakamatwa wote kwa sababu talanta yako inazungumza. Inazungumza. Isipozungumza utanuna asubuhi mpaka jioni. Wangapi wanataka kucheka? Unajua wewe utacheka, adui yako atanuna. Lakini sasa inakuwa tofauti hapo, unanuna kanisani wakati adui yako tayari huko anapasuka. Anacheka anasema hata akienda kanisani atarudi hivyo hivyo. Mwambie sirudi hivyo hivyo, nitarudi na furaha. Hebu sema naondoka na furaha leo. Nyinyi mtanuna wote. Taanza kupandisha ghorofa hapa, nainua ghorofa hapa. Najua kiboko yenu nitaanza kupona kila kitu. Ukipona kansa, ujue kwamba kulikuwa na watu wanakuja kukusalimia. Kuna watu, na usifikiri kwamba alikuwa anakuja kupiga bakora, anasema si aende tu tuchukue hili gari. Si aende tu tuanze kumnyanyasa mke wake. Si aende tu tuanze kumnyanyasa mume wake. Sikiliza nikwambie, talanta yako ndio ina ubishi. Ina ubishi. Inabishana na kila kitu. Inabishana na kila ubaya. Alafu talanta ina akili. Wakati wamejenga ukuta hapa, unazunguka hivi, unajenga upande huu wa pili. Talanta ina akili sana. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sema kuanzia leo, maarifa ya talanta yangu itaanza kufanya kazi. Itaanza kufanya kazi. Itaanza kufanya kazi. Ngoja nikwambie, unaweza ukafanya vitu viwili. Wewe, kuna mtu hapa anaimba, ameajiriwa, ana mume, sikiliza, ana mke, ana watoto, anatakiwa sehemu zote, talanta ndio inajaza. Wangapi wananielewa? Mwingine ni mfanyabiashara, ni muhudumu. Ni muhudumu, ana mume, ana mke, ana watoto. Zote hizo huwezi kufanya mwenyewe. Talanta. Hawajanielewa jamani. Hawajanielewa jamani. Mwingine hapa ni mgonjwa, ana duka, mgonjwa tayari, talanta inatakiwa hapa kwenye ugonjwa. Yaani maana yake talanta ilete uponyaji. Sio kama unanielewa. Kuna vitu unataka kuvifanya. Kwa mfano, wangapi wanatarajia kufungua maduka makubwa? Wanatarajia kazi kubwa kubwa. Kama umeinua mkono hivi, sema talanta. Kwa sauti, talanta.
Amen.
Wangapi wanataka watoto wao waajiriwe na yeye na nani, ana mambo kibao mpaka anashindwa aanzie wapi. Nataka nikwambie kwa neno ambalo hulijui, maarifa yako ndani yako.
Naweza nikakwambia fungua zote, lakini maarifa iko ndani ya talanta yako. Talanta yako itahesabu na itakamata, ikihesabu inakamata, na talanta ndio inapanga uanzie wapi, umalizikie wapi. Talanta yako inaendelea kukusaidia huku unaendelea kuomba na kufunga na kuamini. Ukiona mtu anazidi kufanikiwa, ujue talanta yake inafanya kazi, talanta yake inafanya kazi. Leo, siku ya leo, naiongezea talanta yako nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, iweze kutembea, iweze kutembea.
Amen. Amen. Amen.
Ndoa inahitaji maarifa, watoto wanahitaji maarifa, watoto nao wanahitaji maarifa kwa baba na mama. Nini kitafanyika huko ndani? Talanta yake. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amekuwekea, haifanani na ya mwenzako. Anasema kila mahali utakapopakanyaga. Naongea na mtu mwenye talanta. Kila mahali utabarikiwa kutoka mashambani hadi mijini. Sio kwamba kuna mahali yetu utakwama kwa sababu kuna jangwa. Pale jangwani mtu mwingine angeambiwa toboa maji, hana talanta, wangechelewa hapo. Na ndio maana hata wewe unachelewa nyumbani kwenu. Talanta haifanyi kazi. Lakini ni rahisi kumwambia mtu nenda kafanikiwe, nenda fanikiwa mambo yako. Zaburi ya 103 kuna vitu vinazungumza hapo, viandike alafu ukasome. Kuna vitu ambavyo vinazungumza hapo 103. Hakuna hata kimoja kitashika kwa sababu una talanta. Hata ukiwa na imani sawa, yatosha, lakini talanta yako ndio italala mbele, itainuka, itatembea, itakwepa risasi, itakwenda namna hii, de. Talanta pasipo kukata tamaa. Kuna mtu hapa amefeli, alikuwa ni dereva, hawezi kuendesha gari tena. Si kwamba talanta imekufa, hapana. Ni mwili tu umezeeka au ni mwili umekuwa mgonjwa, lakini mahali popote. Ndio maana sikiliza, watu wa Mungu, mlango huu ukifunga, huu unafunguka. Mstari wa kwanza unasemaje, Askofu?
E nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Mpaka mstari wa tatu. Vyote vilivyo ndani yangu, vyote, hebu soma hapo. Vyote vilivyo ndani yangu ni vipi hivyo vitu? Talanta. Talanta.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Usisahau fadhili zake zote. Twende mpaka watatu.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Alafu akishakusamehe, twende endelee.
Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Uhai wako na kaburi. Au komboa uhai wako na kaburi kupitia
Talanta yako.
talenti yako. Maanake angalia, unajua utakapoanza kusimama, hata mama yako na baba yako hawajui ulitokaje.
Amen.
Nimekuambia watu wa karibu, kama wewe hauko uko na majirani hapo au marafiki, hata mume wako hajui ulibadilikaje.
Amen.
Hajui ulibadilikaje, kwa sababu talent yako, karama yako ina uwezo wa kupokea vitu vya kimungu kuliko kawaida.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aliyenielewa apunge mkono. Vitu vya kimungu ukivipokea, vya duniani vyote Vitakuwa vinapiga saluti.
Kabisa.
Karama yako inazungumza na shida yako. Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali moja. Je, kuna siku ambayo unaikumbuka Mungu alifanya kitu cha tofauti kwako? Punga mkono kama kuna siku unakumbuka, kuna siku alifanya. Sikiliza, hiyo siku sasa aliongea na karama yako. Naongea na watu wote, sio watu wawili. Sikiliza, vitu vilivyoshindikana vikisimama mbele ya karama ya mtu vinapanguliwa hivi.
Amen.
Magonjwa yaliyoshindikana, karama yako ndiyo inazungumza, pamoja na kuwa na imani. Imani inajaza nguvu, upako unaingia. Sasa karama yako ndio inazungumza. Ndio maana kwa wakati mwingine unasikia kitu kinasema ndani yako, nayaweza yote katika yeye anitiaye. Ukisikia umeogopa, kuna mahali umeogopa, karama imefeli. Sio imani, karama. Karama imeogopa kwamba haiwezi kufanya moja. Karama ni kitu ambacho ina uwezo wa kufanya moja, mbili, tatu. Karama ni kitu ambacho ina uwezo wa kurudi nyuma alafu ikapiga ikatembea katika jina la Yesu Kristo. Karama. Mtu yeyote aliyefunga duka, umefunga duka lako, sikiliza, karama ina uwezo wa kukaa chini ikashughulisha kichwa, ikaipa kichwa shughuli mpaka duka likafunguliwa lingine lizuri zaidi, lizuri zaidi. Kuna vitu vilivyoshindikana. Mungu anaweka maarifa ndani ya Suleiman. Sema ndani ya Suleiman, kupitia karama yake. Kwa nini Suleiman alitoa sadaka nyingi kwa Mungu? Karama ndani, karama ya uongozi. Na ulisikia akisema, Mungu, mimi sitaki hela nyingi, maana ninazo. Mimi nataka karama yangu iwe na hekima.
Amen.
Nipe maarifa ya kutoka na kuingia. Wewe ukipewa hela uombi maarifa ya kutoka na kuingia. Unasema niongezee tu, lakini karama huna. Ndio maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa karama. Yaani unajua, wacha nikwambie, Mungu anaweza kukupa bilioni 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 au akakupa cheo ukashindwa. Unaona marais wanapewa vyeo wanashindwa, karama inaondoka, hekima ile inaondoka. Kuna vitu ukivikosea kwenye karama yako unakufa. Kuna vitu ukikosea unakufa kwenye ndoa yako. Karama ina uvumilivu na ina akili. Ukipata hasara, karama inakaa chini, inawaka moto. Maana kawaida ya karama, hebu sema kawaida ya karama ni kupangua shida nzito na nyepesi. Karama inaleta vitu kwenye akili kutoka huko. Na ndio maana hata kama umesoma hujasoma, una uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko mtu aliyesoma.
Amen.
Karama ndiyo inashughulishwa na Mungu. Wafilisti wanakuja na mbinu za kawaida, lakini karama zao hawana Mungu. Daudi anapewa karama. Daudi karama yake ilikuwa ni ya kuua wanyama kule mashambani. Kapakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta, hebu inua mikono juu kama unanielewa. Baada ya kupakwa mafuta akawa mtu wa mambo makubwa, mtu wa marais, mtu ambaye akipiga kinanda rais anapona ukimwi, mtu ambaye akipiga kinanda rika bobo sheteba. Nataka nipandishe karama yako iwe na uwezo. Inua mikono yako juu. Alipopakwa mafuta akawa mtu mkubwa.
Na akawa anacheza na ikulu. Niangalie vizuri, akawa anacheza na ikulu kama nyumbani kwake. Ile karama ndio ilikamata ikulu ya Sauli. Ile karama ndio ilikamata mtoto wa Sauli anayeitwa Jonathan. Ile karama ndio ilimsomesha Jonathan, akajua kwamba Daudi sio mtu wa kawaida.
Amen.
Wakati umeinua mikono yako juu, na mimi nasomesha watu utakaoenda kukutana nao. Inua mikono juu tafadhali. Kila mtu inua mikono yako juu. Wakati unakwenda kuwa mtu mkubwa, unakwenda kukutana na watu wakubwa. Inua mikono yako juu tafadhali. Mikono yote ikae juu.